Nafikiri sote mliweza kuona tulikuwa na kongamano la katiba mpya siku ya tarehe 4. Tulitangaza sana kwenye mitandao ya kijamii, tukaalika wananchi, tukaalika wanachama wetu. Kongamano ambalo lilikuwa linafanyikia ofisi ya chama Musoma mjini. Kwa kweli tuliendelea na maandalizi. Tangu mwanzo tulipopokea taarifa kutoka taifa, tulianza maandalizi mpaka kufikia tarehe 2 mwezi wa 9 tulikuwa tunaendelea vizuri kabisa na maandalizi na kamati zikawa zimeundwa, na kufikia tarehe 3 tukaanza kununua baadhi ya vitu, sababu tulikubaliana kufanya kongamano ofisini, tukawa tumekodi matenti, tukawa tumekodi viti na mahitaji mengine, chakula cha wageni na kadhalika. Lakini siku ya tarehe 2 walimkamata kijana wetu mmoja, jeshi la polisi lilimkamata kijana mmoja anaitwa Musira. Walimkamata wakampeleka kituoni. Watu wetu wamefika pale kuulizia sababu nini, hawaambiwi chochote. Wakaenda kukagua nyumbani kwake, wanatafuta t-shirt za katiba mpya. Eti ziko wapi t-shirt za katiba mpya? Baadaye muda wa saa 7 napigiwa simu, naambiwa polisi wameingia humu ndani, wameruka geti, wameingia ndani, wametugongea mlango, wakalazimisha kuingia ndani, wakaenda wakakamata baadhi ya watu. Jeshi la polisi lilikuwa na magari yasiyopungua 4 FFU, yalienda yakapaki ofisi ya Chadema wilaya Musoma mjini. Kulikuwa na magari haya ya jeshi, walichukuliwa JKT, wakachukuliwa JWTZ, wakapelekwa pale pale mlangoni, I mean gate, kwenye lile gate la ofisi ya chama. Kwa hiyo asubuhi kumekucha, tunaambiwa bwana wamepaki kila kitu mlangoni, alafu wakafunga geti letu, geti la ofisi yetu wakalifunga kwa kufuli yao. That means tusiingie mle ndani. Asubuhi wakati tunaenda kufanya usafi tukaambiwa msithubutu. Kuna mtu alituambia msithubutu kuja na nguo za chama, mtaumizwa. Sasa tukatuma watu wakaenda kuona hali ya pale. Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri. Tukavumilia, tukasema basi ngoja usafi umalizike tuende kwenye kongamano. Lakini usafi umemalizika, polisi hawakuondoka pale mpaka majira ya saa 7 jeshi la polisi liko pale pale. Lakini pia walikamata watu hiyo jana majira ya saa 7, saa 8 mpaka saa 10 walikamata watu. Mpaka sasa ni jumla ya watu 8 ambao walikuwa wamekamatwa, na wengine waliponea chupuchupu sana kukamatwa, na pia ikiwa miongoni mwao kuna naibu katibu mkuu Bavicha Taifa Mheshimiwa Kaunya, afisa habari Bavicha Taifa Apollo. Walifukuza sana na gari. Mungu saidia, tulipata sehemu ya kujihifadhi, wakawa tumepoteana nao. Lakini yote kwa yote ni kwamba nia ilikuwa ni kuzuia kongamano. Lakini mpaka muda huu tunavyozungumza tumefanikiwa kufuatilia polisi pale. Watu wetu wale wote ambao walikuwa wamekamatwa tarehe 4 na tarehe 3, tarehe 4 jana, wote sasa hivi tu wameachiliwa muda huu tunavyozungumza. Yaani wameachiliwa, ameenda tu mwenyekiti wa chama wa wilaya, ameenda amepewa wale watu. Eti hapo, yani hata mahakamani hawajafikishwa. That means nia ilikuwa ni kwamba tusifanye kongamano, wakamate watu, watishe watu, tusifanye kongamano. Kwa wanavyozungumza hivi wale watu wameshaachiliwa. Labda mimi niseme tu rai yangu tu kwa serikali au kama ushauri. Inawezekana serikali ya CCM haitaki katiba. Na kwa tafsiri hiyo Chama cha Mapinduzi hakitaki katiba. Lakini ni vizuri CCM watujibu kwa hoja, kwa makongamano kama sisi tunavyojadili. Sisi tunakutana, tunakongamana kujadili umuhimu wa kupata katiba. Na wao kama wanatupinga kwamba hawahitaji katiba, ni vizuri waache kutumia vyombo vya dola, waitishe makongamano yao, watujibu kwamba huu muda sio wa kuhitaji katiba. Watajibu hiki na sisi tutajibu hiki, and that's politics. Lakini kitendo cha kwamba sisi tunafanya siasa nzuri kabisa, siasa ya kati kabisa, haiumizi raia, alafu CCM na serikali yake wanatumia vyombo vya dola. Imagine Una deploy jeshi la wananchi katikati ya jamii, katikati ya watu wa raia wa kawaida. And remind you brother, kuna watu wanaogopa sana hata gwanda tu lile la JKT. Anaogopa hata gwanda tu lile la JKT. Kumuona tu hivi mtu, kumuona hivi tu mwanajeshi anaogopa kila kitu. Imagine watu wanajazwa pale ofisini, tension inakuwa kubwa. Kama hawataki katiba mpya, watujibu kwa makongamano, ama wafanye mdahalo wa kitaifa, tukutane, tujadili. Chadema tuseme tunachokiamini juu ya katiba, CCM waseme wanachokiamini juu ya katiba. Mwisho wa siku tutafikia mwafaka kwa njia ya mazungumzo.